Kama ingekuwa nyimbo ya kwake yeye, basi anatakiwa aende sehemu ambayo akashtaki. Sasa watu wanakuja na roho mbaya. Mbona nyinyi mmetoa nyimbo zenu hapa katikati hapa sijaenda? Na akiendelea kuongea, tutaongea mengi ya kwake tunayajua ujue. Akiendelea kuongea, atafurahi na show yake.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Meneja Dingano, nadhani umeona malalamiko ya Baddest, mwanamuziki wa muziki wa danso. Mwamba anaimba muziki wa danso na amelalamika kwamba vijana wameachia goma ambalo sio lao. Hii imekaaje we bwana Dingano ulivyoona malalamiko ya mwanamuziki Baddest? Anawashutumu vijana wadogo zake hawa kwamba hiyo ngoma sio yao, si na nini na nini.
Baddest ni nani?
Eh?
Baddest ni nani?
Mwanamuziki.
Mwanamuziki wapi?
Tanzania.
Anaimba muziki wa aina gani?
Danso.
Danso? Wewe unamjua? Ah, sio kwa ubaya, mimi nakuuliza swali. Maana mimi inawezekana kwamba namjua lakini simfahamu. Amwacha Rayvanny pamoja na Harmonize wale keki yao. Yeye akale miogo kwa Estukizi, akamuuliza bana, hapa tulikuwa tunaweka umeme 2000 tunakula miogo hapa, inakuwaje ngoma mwapa wale? Wazee wa pizza. Wazee wa pizza vipi? Watu wanaangalia biashara. Nyinyi biashara, huu muziki ni biashara. Wewe BDS sijui Badasi, wewe BDS sijui BDS, wewe anakujua nani?
Mwamba hajulikani.
Mimi mwenyewe simjui hapa. Mimi nimekuambia nasikia tu jina lake Bidasti, BDS sijui BDS sijui nani. Nimekuambia mimi simjui. Ila ninamsikia sikia tu kwenye masikio. Maana yake hata nyimbo zake zikipigwa hapa mimi sizijui. Simjui, sawa bana. Na hata kama nikipisha naye hapa simjui. Sasa lazima nikwambie kweli. Sasa mimi nitawajua wote Tanzania hapa, mimi nimekuwa malaika. Mimi nawajua watu ambao wanafanya vizuri. Mama Kizimkazi namjua, sio rais wangu. Sasa rais nisimjue mimi sitakuwa chizi. Lakini kuna watu mtaani mimi siwajui. Nimesoma sijui. Huyu Bidasti huyu mimi simjui. Hata nilikuta hata kwenye page yangu, hata kwenye page nikienda hivi. Wewe ndio niambie ndo huyu. Nakwambia mama yangu lomzika. Nakwambia hivyo. Lakini mwisho wa siku anachokiongea paka nasema bi mkubwa sijui. Bidesi sijui Bidasi sijui anafeli. Hii ni biashara. Kama ingekuwa nyimbo ya kwake yeye, basi anatakiwa aende sehemu ambayo akashtaki. Aende basi BASATA sijui wapi bana, hawa watu wamesample binti yako nini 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 Binti yangu.
Biti.
Issue ni kwamba Estukizi ni producer. Alafu nimempenda sana yule mwamba. Alafu yule mwamba kumbe ana haki ya kusema producer bora.
Estukizi.
Yule mwamba anajua. Mnyonge mnyonge na haki yake mpenye. Leo nime appreciate Estukizi anajua. Nilikwambia ipo siku nitakuja kumpa maua yake bado. Yule mwamba. Yule mwamba sio anapiga piga biti we zombie. Si ndio yeye yule? Ah, yule anajua.
We zombie.
Kama ana ujanja ujanja wake anaufanyaga fanyaga huko mimi sijui, lakini mwamba anajua.
Tukizi.
Yule mwamba anajua kutengeneza, yaani yule mwamba anajua kuchezea keyboard. Maana kutengeneza muziki ni kuchezea keyboard. Fundi.
Nimeona
Kwa hiyo Bidesi anatakiwa atulie. Sawa bana. Aendelee kupambana na hali yake, aendelee kupambana na maisha yake. Sawa bana. Yeye atakiwa aende kwa Estukizi. Bana, vipi? Amwache Harmonize na Rayvanny keki yao iendelee kuliwa. Sawa bana. Alafu mwisho wa siku mbona nyimbo mzuri. Kwanza nimesikia ile beat ya sio wa, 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 wa. Nyimbo gani hapa? Alafu hapa katikati. PTV hapa katikati kuna nyimbo moja inaitwa nini? Nini? Nasikia wa, wa, nani wale kunguru wakipita amimba nani nyimbo?
Sijui ni nani?
Amimba Mbosso. Sijui kunguru kwa kwa.
Ah, kunguru ngoma ya Mbosso.
Se. Mungu tubariki sana. Tuone, yani tuone na maono yenye kufikiria vitu vingi. Wewe PTV, hebu tuachane na ile ngoma. Umenyelewa sijui master kuongea sana huko. Umesoma sijui. Kwa hiyo mwamba atakiwa apambane na hali yake. Sawa? Wenye keki yao, wenye mziki wao ndo hawa.
Labda
Yaani wakatae wakubali. Wenye mziki wao kwa sasa hivi ni Harmonize na Rayvanny. Yaani wakatae wakubali. Sio kwamba wasanii hamna, hapana. Wapo wanaimba nyimbo mzuri, wanatengeneza nao kidogo chakula chao na keki yao ili mradi tu ikae sawa, lakini baba Harmonize na Rayvanny shikamoni.
Unawapa shikamoo.
Ni wadogo zangu, lakini sasa mkubwa akiwa na hela si unamuita blaza. Kwa hiyo Bidasti, nenda kakate nyanya na kachumba uendelee kupata ugali mzuri. Keki waachie wenyewe.
Lakini tangu mwanamuziki Baddest alalamike, sijaona mwanamuziki Rayvanny kujibu ama kusema chochote baada ya haya malalamiko. Labda kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, unadhani Rayvanny kwa nini kanyamaza, hajasema chochote haya malalamiko?
Rayvanny ana play part yake kwa sababu hawezi kujibu, sio kazi yake. Rayvanny producer au Harmonize producer, sio part yao, ndio maana wamekaa waguse kwenye maandishi watakujibu, lakini kwenye masuala ya kugonga beat sio kazi yao. Hayo maswali wamuulize Estukizi na Estukizi ndio atajibu haya maswali. Hawa kazi yao ni kula keki tu, ukiweka pilipili ndio unakutana na sisi.
Kwa Rayvanny hawezi kusema chochote.
Aongee nini? Mwanangu wa faida usiongee chochote, cool. Acha ngoma iende. Huyu anataka kiki, sawa. Kiki yenyewe anamjua nani? Nani? Wewe umeshaongea hamna Mwaisa mshamba. Sasa ukijibu utakuwa mshamba mwenyewe.
Wewe. Kwa Rayvanny akijibu basi yeye ni
Atakuwa Mwaisa mshamba au amewacholesha Mwaisa wenzake wa shamba.
Kwa Rayvanny na Harmonize wamekaa tu wanachekelea, goma linaenda tu.
Wanafurahia, wanaenjoy, wanakula keki yao, pizza nini, wana bang bang. Huyu mwingine anakula mambo yake, huyu mwingine anakula. Unajua zile safi kabisa. Oya, wale watoto wa mama, acha waenjoy. Nchi ya kwao hii. Na uzuri wake sio bana, wanatumia sheria. Wala wana pinda pinda. Vijana wa mama, acha wale maisha. Na sheria wanaijua. Huwa asikii wako polisi, huwa asikii wako magereza, huwa asikii wamekamatwa. Yaani vijana swafi. Allah kawatakata. Swafi kabisa, acha waenjoy. Wewe sema Rayvanny anavyoishi sasa hivi. Rayvanny alikuwa anaishi maisha haya.
Labda
Makonde alikuwa anaishi maisha haya. Kuna muda mwingine lazima tu respect maisha ya mtu. Ukimwona mwenzako amepata, jiulize amepataje. Na wewe tafuta hela. Umesoma sijui. Usianze kuloga loga sijui kiwivu hivyo. Acha wivu. Na wewe tafuta hela. Tembea juani. Wamehaso, wamesota. Wamepigika kweli kweli. Wewe kumlipa mtu bilioni 1 sijui milioni 900, mwingine kumlipa milioni 500 sijui 600. Wewe unafikiri mchezo mdogo? Msanii gani Afrika Mashariki na Kati ametoa milioni 800 900 akapona kwenye muziki? Failure. Mwanetu yuko wapi?
Mwanetu.
Chaka tuchaka yuko wapi? Alafu karudi hapa katikati na ngoma yake moja kali nimeipenda. Ana range ni sija kwake.
Pila ule.
Pila ya maisha haya. Kanua range.
Mwamba akajipata sasa hivi.
Ah?
Ndio chaka.
Ana uongo.
Show za chaka tuchaka zinalipa.
Chaka tuchaka zinalipa kweli. Sababu kwa unakuta ile mfalme tu ametulia hivi.
Peke yake.
Cheza hapo kata kata kiuno.
Haina mpinzani.
Haina mpinzani, anakupa milioni 50. Kuliko huku unahangaika hangaika, kuna watu kupiga piga chupa, chezesha familia hapo. Unakatakata kiuno milioni 170, kuku unakula, au sio bana? Unakula mbuzi, unapewa ng'ombe, unapewa kila kitu. Mna nyumba ya kulala wewe. Hapana bana, mzee mimi nyumba yangu. Nenda pale Masaki kuna nyumba nilipangisha. Wewe toa wewe likaa wewe. Maisha yanaenda. Tunaishi kutokana na watu ambao wako nyuma.
Wakazi anasema kwamba Baddest unataka nini? Unataka kiki au unataka haki yako? Baddest.
Wakazi ndio maana hip hop yule.
Rapa yule.
Na rapa yule.
Yuko Marekani sasa hivi.
Ndio ameenda Marekani, ana miezi kadhaa tu Marekani sasa hivi wapi bana, ameenda juzi juzi tu hapa. Yule kidogo ameongea la maana. Sawa.
Wakazi.
Afanye mambo yake. Wakazi amwambia unataka kiki, haya okay. Ndio maana nimkwambiaje okay. Hata kama kiki haya. Okay, kiki ndo kapewa. Anamjua nani? Mimi huyo hii kiki yote imetrendi. Sawa bana. Mpaka sasa hivi ukinionyesha hapa simjui. Kiki zina watu wao. Na kiki zinaendana na maadili ya kitu unachotaka kukifanya. Sasa wewe kiki una nyimbo. Kiki Bedasta namjua na sijui, alafu mimi jina lake, alafu sikiza sijui Bedasta sijui mimi mwisho wa siku mtamuita binani sijui hapa. Nisikize sijui. Huyu mwamba atakiwa akapambane na chaka lake la Estukizi. Kama anaamini Estukizi ndo amefanya ya mambo, Estukizi ndo producer na Estukizi amepewa hela. Kwani wewe Zombie anapewa hela Estukizi? Kwani wewe Zombie ndo Estukizi? Kwani Estukizi anapewa hela? Au Estukizi anafanya kazi bure? Estukizi anachukua hela? Estukizi bana amefanya kazi. Mnafunga mkataba, mna sign nga ingia studio. Unatoa ngoma ili mwisho wa siku baadaye hata mtu akija bana unaona tulisign. Unajua sasa hivi nyinyi mnashindwa kuelewa. Wasanii wakubwa sasa hivi wakienda studio, si ndio bana? Wanaenda na unaona Estukizi yule ana mikataba yake pale. Mwambie ndo umeenda bana vipi kweli? Ah bana mimi nataka ngoma yangu, sawa, sign hapa. Soma hii. Unasoma pale ili baadaye yasitokee mambo ya kusample sample sijui nini sijui nini, ndio dogo huyo alichojiongeza yule. Tofauti na maproducer wengine, ukienda pale unapiga piga tu biti, baadaye mambo yakiwa mengi, kweli bana mimi nilikosea. Ulikosea nini wewe? Umeiba vitu vya watu. Bakola. Kwa hiyo huyu Bidasti anatakiwa aende kwa Estukizi akamaliza naye. Amwache Harmonize na Rayvanny. Na akiendelea kuongea, tutaongea mengi ya kwake tunayajua ujue.
Unajua mambo gani sasa?
Mengi sana nayajua.
Jana tu nimetoa peji yake mzima yani. Mwamba alivyo. Sasa niko na unajua, lakini akiendelea kuongea, akiendelea kuongea, akiendelea kuongea atafurahi na show yake.
Una faili nini?
Eh?
Una faili lake.
Yote ninayo na nitampigia pimbi nimmegee kidogo na yeye. Ili siku tukikutana tukiwasha atulie hivyo hivyo. Kwa mwasha Rayvanny na Makonde waendelee kuchachamaa kwenye hii nchi, wawachome nchale. Imeisha hiyo. Mkikimbia nchale, mkisimama nchale. Yaani biashara ndio iko hiyo. Sensema inatoboa duko na masikio. Yaani wewe utake nchale usikutake nchale, kuna bajaji, kuna bodaboda, kwenye mwendo kasi, sijui kuna vipepeo, kwenye ndege huko, sijui kwenye nini, kwenye nini. Goma lina benki.
Goma linapepea.
Sasa watu wanakuja na roho mbaya. Mbona nyinyi mmetoa nyimbo zenu hapa katikati hapa sijaenda?
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.